Ndalo, jambo.
Nitolee mikelele. Hujambo, ninalo jambo.
Umesemaje wewe? Hebu rudia.
Tabia ya kurudia vitu ambavyo nimeshaviongea sinaga kabisa. Yaani mimi huwa na ganga yaliyopita yajao sigangi. Yes. Ganga yaliyopita yana nini? Na mbele sindweli.
Wewe, sikia nikwambie. Hayo maneno yako ya kijingajinga kaongea na yule mpumbavu mwenzio. Unanielewa eh? Tena ushike adabu yako. Hivyo unaweza kumjibu hivyo mtu anayekulisha wewe?
Ah, mimi naongea upumbavu. Naongea mimi ni upumbavu. Ilo bakuli kama nakusaga vitu vingi vya maana huwa nakaa kimya, sio unaelewa? Sio unakuja na boboja mbele yangu, nitakuwasha kwenye mpomo buti. Unamchekea nani sasa? Niko serious, nitakuzibua, sawa? Ikawe mwanzo na mwisho kabisa. Usije ukanyoshea kidole siku moja kisa mavyakula yenu humu ndani, sio unaelewa? Mimi nina uwezo wa kufunga siku 40 bila kula rafiki yangu. Usione kwa sababu eti mnanilisha siku mbili mbili hapa, mkahisi eti kwamba eti nina uhitaji hivyo. Nina uwezo wa kukaa siku 40 bila kula mimi nikafunga.
Njoo. Njoo uone kina Ndaro.
Yaani kwa chakula gani cha kumpiga mtu biti hivyo? Eh? Yaani hizo dagaa za Mwanza mnazopika hapa kila siku, vifutari vya mahole, tayari ya kumpigia mtu biti kwamba eti chakula. Hata kama ungekuwa ni wewe hivi vyakula mnavyopika ungevila kwa wakati. Hebu nitolee mikelele, sawa wewe? Unanisikia vizuri? Ikawa mwanzo na mwisho kuniamlia tunavyojisikia wewe. Mimi naongea na watu wenye akili, mama kanitie Steve. Pita hapa kamuite Steve mwambie nina shida naye.
Wewe naona ushachoka kukaa humu ndani, si ndio?
Yeye ndo
Sasa subiri mume wangu arudi. Utaona nitakachokufanya.
nani ambaye hana mme? Wewe unaniona mimi mwenyewe mme wa mtu. Wewe unanitishia mimi wame. Wame, mume ndio kumtishia. Yule naye ana haki ya kuitwa mme. Kisa ndevu. Toka hapa mimi nisinge kusindikiza tena robuti.
Utarudia hayo maneno yako akirudi, sawa eh? Jinga.
Oh, Steve we. Sikia wewe, acha kusinzia. Kapange mabegi, mimi nishapata kazi sehemu nyingine. Achana na huu utoto unaofanya hapa rafiki yangu.
Umepata kazi gani? Ya pekee.
Eh bana, nimekaa chini napiga mahesabu nimekuja kugundua hakuna kitu kinacholipwa. Kwa mwezi nakupaga shilingi ngapi? Hebu kwa mwanzo. Kwa mwezi nakupaga shilingi ngapi?
60,000.
60,000, si ndio? 60 gawa kwa 30. 2,000, si ndio? Tulia kupiga mahesabu 2,000, si ndio? Haya. Hiyo 30, si ndio?
Alikuwa anasemaje kwani?
Tulia, kwa siku napewa 2,000. Hiyo 2,000 maana ni masaa 24. Kila saa moja maana unalipwa chini ya 100. Ushaelewa? Masaa ni 24. Wewe unalipwa 2,000. Maana hata kwa saa moja nikupa 100, ungekuwa na 2,400. Kwa hiyo wewe kwa saa moja unalipwa chini ya 100. Umeona kama ni akili ya kitoto? Nishapata kazi sehemu nyingine. Achana na hao wapuuza na kunyanyasa, chukua mabegi yako tuondoke. Ile kazi ni uhakika. Ni mjomba wangu yule. Yaani mjomba ndo ameniconnect pale. Kwa hiyo ni uhakika kazi wetu ndio kwenye interview.
Tuondoke huko.
Achana na makazi, wewe mjibu shit unavyojisikia.
Acha sasa tunapiga nini?
Wewe chukua mizigo tuondoke, mimi nishapata ajira ya uhakika permanent. Sio unafanya kazi ya kulipwa chini ya 100 kwa saa.
Subiri ngoja.
Kweli ni akili hiyo kweli. Steve, saa lina dakika 60.
Ngoja nikaongee na.
Dakika 60, sio unanielewa?
Hivi mimi kumbe nilikuwa nanyanyaswa na nani?
Chini ya 100 kwa saa ni kazi hiyo. Hebu imagine ukiosha vyombo.
Mbona tapeliwa sijui.
Hebu kachukue mizigo tuondoke, ndugu yangu.
Ngoja ni nani?
Au achana na mizigo maana fisa billahi ukatafute maisha mbele kwa mbele.
Ngoja niongee na madam kwanza, subiri ni mchane.
Weka mchane basi.
Eh?
Kampe makava afu tuamshe. Usimwache hivi hivi.
Kazi ni uhakika ndani.
Uhakika usiondoke eti uondoke eti kwa wema, wema gani? Kwa wema gani unataka tena kurudi hapa? Mwelekeze tuondoke babu.
Vipi?
Steve, mwambie wema uozi ila kwa hapa umeoza hadi unanuka.
Wema uozi, ila hapa nimeoza mpaka nanuka.
Wasikia, mwambie tena hivi. Katika nyumba wanaopika vyakula vizuri wakiitwa Sabasaba na nyewe mnaenda.
Eti watu wakiita watu Sabasaba kula wanapika vyakula vizuri, na nyie mtaenda?
Mwachie usia wa mwisho. Mwambie hivi, linda ndoa yako maana ukiachika hamna kukutaka tena kwa hiyo sura.
Tunza sana ndoa yako, maana ukiachika hautapata wa kukupenda.
Wewe utanikuta nje hapo.
Kwa hiyo nyinyi leo mmeamka na mimi, si ndio?
Hebu tusizoeane ndugu yangu, nishajitambua sasa hivi. Nishajitambua kabisa. Wewe kama kaongea na mpumbavu mwenzio huyo Ndalo, sio mimi.
Nini?
Mimi nishapata kazi sehemu hapa kwenu, mimi naondoka. Mshahara na bibi siku viwili vitatu nilivyofanyia hapa kwenu, fisabilillahi, kaeni navyo. Mimi nitaenda kufaidika huko mbele. Nikirudi hapa, mimi labda sio Steve Moses. Hebu naomba nipe begi. Unajua sijatoka Katavi mimi. Kurudi hapa kwenu hapa. Haro mlininyanyasa. Uwi, ona nilivyokonda. Sikuwa hivi eti, huu sio mwili wangu. Ni nyie wanyonya damu mliyenimaliza. Jamani, nimepiga hesabu pale na mwanasheria wangu wa mahesabu. Yaani wewe kwa siku mimi nalipwa yani lisali moja nalipwa chini ya 100. Kweli? Ukuta nilikuwa naambulia 70. Na hamuniambii, mnaacha niteseke. Nafutika hapa kwenu. Ukinitaka uwe na hela, salamu nyingi, maneno mengi yananikera. Twende ukanipe begi ndani. Nasema ukinitaka uwe na hela, usiniangalie usije ukanizamie.
Hebu toka. Toka hapa mbele yangu.
Twende wetu ukanipe begi.
Steve toka.
Kwenu sipataki, twende ukanipe begi. Sasa kama sipataki kwenu, wewe begi langu niongezeni hela nibaki.
Unatoka utoki?
Twende ukanipe begi ndani.
Steve toka bwana.
Naenda kufungua chumbani kwenu.
Kuharibiana mudi tu. Yaani unajua siwaelewi kabisa siku ya leo. Yaani napita pale namsalimia Ndalo, hayo maneno alonitolea ndugu yangu. Ungekuwepo, wewe ndo ungepigana kabisa. Sijakaa vizuri, Steve naye huyo ananiambia, "Oh, naacha kazi sijui mlikuwa nalipwa sijui 100 sijui." Wewe. Aha.
Yaani hawa watu toka wamekuja kwenye hii nyumba ni shida shida tupu. Ni bora hata waondoke kama ndo wamekwambia kweli wanaondoka.
Mimi nilisema, lakini huyu ndugu yako mbishi jamani, mbishi. Alhamdulillah mzigo na utua.
Yaani dada ni huyo tu mume wako ndo mbishi. Sasa watu gani wale waliotuletea? Ni bora waende kama wakienda, yaani hawana hata faida yoyote.
Ah.
Ndo kwanza wanatujazia choo tu hapa ndani. Ka?
Yani nimefurahi hawajui tu.
Mi watu inagubu. Mi watu kila saa wanaongea hiki. Yaani kama akili zao hawajasoma vile.
Yaani siku ya leo hapa ndugu yangu nakupa hela ukanunue kanyama tupike kapilau, ninunue na soda tufanye kasherehe kidogo. Dundo humo ndani lazima lisikike. Wanaondoka. Yaani nilijifanya kama vile nimekasirika, kumbe nimefurahi hatari.
Kwanza wameshaondoka au bado nikawabebe mizigo?
Bado ndo wanakusanya nguo zao.
Au nikawasindikize?
Usiende. Ukienda usiwajua vichwa vyao vilivyo, watabaki. Achana nao, waondoke wenye. Wakiondoka funga geti, hamna kumfungulia mbwa yoyote zaidi ya mume wangu. Sijui tunaelewana?
Nimekuelewa dada, lakini kumbuka wanaruka mpaka ukuta wale.
Siku na nini? Tutaongeza ongeza zile nini? Vichupa chupa vile, tutaweka na zile nyaya za umeme. Maana wao wanajitia machizi. Mimi ndo chizi kushinda wao. Basi poa, ngoja mimi nizunguke huko nikamalizie shughuli zangu.
Ngoja. Haya poa bana.
Haya, usiende lakini kule nimekwambia.
Mimi siendi, mimi naenda kwenye mizunguko yangu huko sasa hivi.
Oh.
Haya dada, baadaye.
Wewe Tolo. Njoo mama. Vipi? Yaani sasa hivi mimi sipindishi, nakutaka, yaani nakutaka. Wewe si unajua wewe nakutakaga au?
Hivi wewe? Si mlitakiwa mwe mmeshaondoka humu ndani na bado tu mnang'ang'ania.
Ndio, tunaondoka naenda kuanzisha maisha yangu, naanza kuanza makao mapya. Nahitaji mwenza. Ndio maana nikaenda direct nakutaka. Sasa hivi nataka kuoa, sio mambo kuchezea mtu.
Kwa hiyo umetafuta wenza wote ndio umenipata mie?
Kama haiwezekani basi siwezi kulazimisha. Ondoka, toka. Siwezi kulazimisha. Kwa akili zako mimi nikutake wewe. Kwa urefu gani? Hebu nitoke hapo, sinaribia watoto. Eti mimi na wewe. Kutikisa kibeti kidogo tushaanza eti umenipendea nini? Yaani mimi nikupende wewe. Wewe naye ni mwewe kweli. Steve! Hebu tuende bana nisi. Eti mimi nikatake. Eh, Steve wewe. Hebu toka moja na tuondoke bana.
Usharudi tena nini?
Begi nimeliacha basi tuondoke. Tuondoke bana, tunasumbuana na nani? Ndaro!
Kweli kweli tutaonana tena.
Ndaro!
Hatuonani. Hii ni kwa heri ya kutoonana.
Nadhani ndio ilikuwa dokumenti ya mwisho kuileta.
Odi.
Okay.
Odi.
Yes, kwa hiyo karibuni.
Asante. Habari sasa hivi.
Na nyie ni
Si tuliona tangazo kwenye mstimu pale, ndio tumekuja kwa ajili ya kazi.
oh. Haina shida. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba nyie mna uwezo wa kufanya kazi vizuri sana, si ndio?
Ah, sana sana.
Perfect. Perfect.
Tufanye kwamba nimewapa bidhaa, muweze kuinadi mbele ya wateja wetu ili waweze kuipenda na kuinunua. Mnaweza mkafanya hiyo kazi?
Exactly.
Okay, sasa tufanye. Nawapa simu hii. Nahitaji muweze kuinadi.
Hiyo ni simu gani?
Hii inaitwa Infinix.
Naijua hiyo, naijua. Infinix.
Huyo sasa.
Infinix Hot 6.
Kuna usichokijua wewe unaijua.
Infinix Hot 60 Pro Plus simuulize.
Eti kweli?
Yes, uko vizuri sana.
Na
Sasa nataka muinadi ili mimi sasa ndo nakuwa mteja. Muinadi nipende niweze kutoa pesa ninunue.
sawa. Karibu.
Anza.
Anza wewe.
Wewe bwana una mdomo.
Unamchekia nani? Anza bwana, mtu nani bosi kwanza wewe. Anza.
Yaani wateja sasa wamekaa upande wa mbele yangu hapa.
Ndio mimi hapa.
Ndio. Ndio.
Wateja wi.
Wa.
Wateja wa.
Wi.
Nimeshika nini?
Simu.
Hii ni simu inaitwa Infinix Hot 60 Pro Plus. Ni toleo jipya kabisa, kama unavyoiona ni simu nyembamba, ina rangi nzuri. Nachopenda kwenye hii simu, kamera yake ina uwezo mkubwa kuliko simu yoyote unayojua wewe. Kwa sababu kamera yake ikipiga mchana ni kama usiku, usiku ni eti ui. Hii simu bana ikipiga mchana navichanganya. Hii simu bana ukipiga picha mchana na ukipiga picha usiku vyote ni sawa, kwa sababu inapiga quality kubwa sana. Nachokipenda zaidi kwenye hii simu ni AI eleza, kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kupiga picha watu wawili, ukamfuta mmoja akabaki mmoja. Pia napenda betri yake, ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu sana. Lakini pia kwenye hii simu nachopenda kingine ni sauti, kwa sababu ime be sponsored na JBL. Kwa hiyo sound yake JBL mnaifahamu vizuri. Kwa hiyo simu ina sauti nzuri.
Eti ime nani? Sound ni JBL maybe
Sasa hebu sikiza sasa.
Asia.
Yes, maelezo yote naona yamenyooka vizuri. Tuendelee, endelea kunishawishi.
Nizamu yake na yeye naye malizia hivyo baki.
Ehe.
Habari wa Tanzania. Mbele yenu hapa ni Steven Moses katika ujenzi wa taifa. Hii niliyoshika ni anacheka.
Eti ujenzi wa taifa.
Anacheka.
Taifa gani ulijenga wewe? Hebu acha ujinga wasi.
Sawa, sawa.
Tangaza simu.
Kuuza eti ili sipatwe na saidia na pato la taifa.
Ah, tangaza.
Tuendelee.
Niko hapa mbele yenu kuuza.
Angalia wateja.
Niangalie mbele. Niko hapa mbele yenu kuuza simu ambayo ni nzuri na tutafanya.
Sio kuuza, amesema unaniliu.
Unayetakiwa kunikosoa ni wewe, ni yeye.
Eti hata sawa kuuza baadaye kuwatangazia watu waijue.
Hivi nyie mpo serious kweli mnataka kazi au
Kazi kamili ya kufanya ni ipi?
nadi simu hiyo mimi nishawishi niweze kuinunua hiyo simu.
Kwa mpaka hapo hajashawishika blaza.
Kingine huyu kanadi simu, mimi nipe kingine.
Nisikilizeni.
Yaani si tunaongea na wewe unaongea. Susubiri tumalize, umetupa kazi, susubiri tumalize.
Huyu mjuaji huyu Steve.
Mimi nakushinda wewe ujuaje? Ujuaje nakushinda wewe? Wewe wa Kigoma nakushinda wewe ujuaje?
Kinacho yaani mimi sikwambii wewe mjuaji, wewe mbona una papa na wewe naye. Huyu ndo amjuaji.
So
Yaani mimi tena mjuaji. Ndani ya ofisini kwangu tena nakuwa mjuaji, si ndio? Ah, basi tuachane na hayo. Mmepata kazi. Naomba simu yangu msije mkaja kukimbia na simu yangu.
sisi tukimbie na simu bosi. Yani sisi tukimbie na simu. Unajua sisi tulikotoka.
Tulikuwa tunalinda magodauni kule kwa Gude sisi. Mkuranga ile yote kawaulize hata wale nani vijana wale kina Hamadi Kijicho. Wote watakutajia sifa zetu.
Sawa bosi, sawa bosi, nimepata kazi. Naomba simu yangu.
Kwa lini kazi tunaanza?
Sasa basi, kwa utaratibu wa ofisi yetu, mtaacha namba zenu hapa. Alafu nitawapigia na next week mtakuja kuanza kazi.
Tukuache.
Utatupigia kweli?
Ndiyo.
Tuache namba au tupe wewe yako.
Tupe. Eh?
Nataka namba zenu nyie, ofisi itawapigia simu nyie, sio mimi niwape namba zangu.
No, sikia.
Pakulala.
Usiwasumbue hivyo Steve. Mambo kwanza kutupigia tena. Tutakuja wenyewe tu. Lini tuje?
Lakini kwa nini tusingeanza leo kazi hiyo ya nani? Ni ya field au ni ya nini?
Naomba nisikilize bana. Ofisi sisi ndo tunapanga utaratibu. Andikeni namba. Si mnataka kazi, tutawapigia. Andika hapo.
Inayopatikana
Inayopatikana muda wote.
ya WhatsApp au
Bwana bwana.
nakutania boss, mimi ni mcheshi. Mcheshi bana, napenda kuchekesha. Lakini mshahara mnanipa 100% yote, sio mambo eti ya 50 mwanzoni, 50 mwisho wa mwezi. Andika namba yako na Steve au namba tu moja inatosha.
Amsijali, baada hii moja inatosha. Si mko wote sehemu moja? Hii moja inatosha, tutakupigia wewe utakuja. Sawa eh?
Kwa kwenye payroll tunaingia lini?
Mtajua hilo baada ya kuanza kazi. Mnaweza mkaenda.
Pakulala tunajitegemea au pakula tunalala kazini?
Mtajua hilo baada ya kazi. Mtajaza mkataba, mtausoma, mtaujaza, mtajua kila kitu.
Ni lini umesema? Hivi umesema ni juma ngapi?
Tutawapigia simu. Eleweni Kiswahili, tutawapigia simu. Mnaweza mkaenda.
Mbona sasa tutawapigia? Mpo wengi mnao toa nani hapo?
Si mko wawili hapo au?
Au sasa tutawapigia maana nyinyi mnaopigia utupigie wewe ambaye tunayekujua, ambao umetusikiliza.
Utupigie wewe.
Sawa?
Sawa?
Sawa.
Ah, sawa. Tulikuwepo.
Kwaherini.
Kazi njema. Na tunalala wapi Yesu wangu?
Wasikia? Ukiona kama una dakika unatumia tu message hivi.
Kwa ninavyomjua bosi wangu, niwaambieni tu kweli, hapa kazi hamna. Hivyo alivyoambia sijui nitawapigia. Sauni.
Unajua tumetoka wapi? Kazi ipo bwana. Eh?
Kaka zangu, katafuteni tu kazi za kufanya. Hapa kazi hamna tena. Namjua mimi huyu.
Hana kazi wao.
Tumeperform vizuri lakini.
Fanyeni kwenda msije mkaniharibia kazi.
Kwa unatushaurije da ili iwepo kazi tufanye?
Kaka zangu, nilikuwepo, nimewashauri tu mtafute kazi zingine za kufanya. Hapa kazi hamna, mmeabananga huko ndani.
Walifunga kabisa.
Ha! Dada.
Njoo tuingie ndani.
Njoo wapi?
Ah, subirini hapo hapo. Dada, hebu njoo uone kwanza.
Nini tena?
We dada!
Nini tena?
Njoo basi uone.
Kuna nini?
Misukule hii hapo imerudi.
Hey. Kweli usije ukanyia kambi. Ehe, vipi wenzetu? Kwema? Steve, tukusaidie nini?
Nyinyi si mnaulizwa kwema? Eh? Au kuna vitu mmevisahau tuwarushie?
Usijichekeshe. Tukusaidie nini?
Sasa jamani, mtoto akasema una mtoto wewe, asema kumekunyea kwenye kiganja ndo utakikata?
Asa we mtoto.
Sasa mimi na ukubwa gani? Hii. Neba miguu kukoma koma huku mnaona kama mimi ni mkubwa hii. Hebu muulize Ndaro mimi na miaka mingapi?
Bwana, mjielezee chap chap, tunataka kufunga geti letu.
Sasa mbona mnavyotuulizana kama hamjawahi kutuona maisha yenu yote yani? Yaani kama si ni wageni kwenye macho yenu, kwenye uso wenu wa dunia. Jamani, oneni watu basi kama mtu unamkumbuka mkaribishe basi mkae ndani myazungumze, ujue nini kilichomsibu huko.
Sasa nyie watu kwa planki kidogo utamshachukulia kitu serious.
Tukaongee ndani.
Sisi tulikuwa tunajaribu mna upendo gani?
Yalijua siku ile nani eti tulipoenda kule tulikuwa serious. Bwana nani atupe kazi sisi? Tulikuwa tunawatania.
Fungua bana.
Jimmy.
Hapo hapo.
Twende ndani eh.
Hatuwataki huko.
Wasikia.
Asa mataki nani? Nani mume wako yuko wapi?
Sasa mume wangu mimi, nyie wa kazi gani?
Sisi unajua
Hata sisi si nani boss.
sisi mume wetu tuwe na nani?
Nani? Bosi wetu.
Bwana, mjielezee chap chap, tunataka kufunga geti letu.
Sikia, sisi baadhi tunaomba hiyo kazi bana. Sio unajua sisi watu wa kazi, alafu tukiona kazi hatuachi kazi, na tukikosa kazi tunatafuta kazi.
Madam tu.
Yaani sisi hatuwezi kuahidiwa kazi huko tukaacha kuacha hii kazi. Kwa hiyo tulivyoacha kazi tukaenda kutafuta kazi, tumekosa kazi, tumerudi kufanya ile kazi.
Jamani.
Kazi gani?
Salama.
Eh?
Salimia.
Kazi ipi?
Ah.
Madam, tunaomba mtusamehe tuingie ndani tuyazungumze vizuri.
Bana, tupata maji ya kunywa. Watu tupate hata maji ya kunywa.
Nyumba ipi hii ambayo hatujui kupika? Nyumba bofu.
Wewe watoto kukaa ndani ni baraka wewe.
Hivi mimi naweza nikawa na watoto wazee kama nyie?
Nani mzee? Sasa tutukaneni Mungu wewe. Ndaro twende na usirudie. Usirudie Ndaro kwenda kukosea kosea mimi makosa ndani ya kijinga jinga.
Nani kwambia mimi narudia wewe twende ndani bana.
Huyo ni nani?
Si boss wetu.
Bosi yetu madamu. Sema madam bosi.
Madam, the boss lady.
Cheka na wewe na havikufurahishi. Havichekeshi. Twende ndani amekusamehe. Ole wako urudie kosa.
Na wewe umesamehewa Steve. Uache ujinga. Tumheshimu. Huyu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Nadhani umejua kilichotokea huko.
Na huu mdogo tumheshimu. Wewe tulipo kukosea tusamehe na sisi tumekusamehe, sawa?
Heshimu wakubwa, heshimu wakubwa, heshimu wanyama na wadudu walioko humu ndani.
Na wadogo na watu. Sawa.
Siri za humu ziishie humu.
Ziache hapo hapo. Twende ndani tukae.
Ishieni hapo hapo.
Mbona mueleweki na nyie?
Ya tunajizalilisha hivi kujichetua kote tunataka mtaki.
Hatuwataki.
Tumewatuma au?
Wewe kuanzia leo na kurani hautaolewa, hautapata mume, tunaondoka.